Chukua Biblia yako sasa, shika Biblia yako. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka sura ile ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 26. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Dr. Luka, daktari huyu, tabibu, Kiswahili cha Kimvita hicho wanamuita tabibu. Sura ile ya 5 mstari wa 17 mpaka ule wa 26. Nitasoma maandiko haya. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyo asamehe maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Mshangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ni wakati mzuri ambao nataka tuyasikilize maneno haya, maneno ambayo tumeyasoma hapa ni habari za huyu Mungu ambaye tunahubiri habari zake, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu anayeokoa na kuponya. Nafurahi mzee wangu alikuwa anasema hapa kwamba Bwana alimponya asma au pumu, anaita hivyo, alimponya. Unajua wengine wakimwambia Yesu anaponya hata hawaelewi, lakini hata hao wachungaji hapa wangesimama mmoja mmoja, kila mmoja akaeleza jinsi Yesu alivyomuokoa na sababu za kukubali kuokolewa na Yesu, angekueleza mateso mazito ambayo watu wengine wamepitia. Lakini kuna wengine wameokolewa tu hata hawajapitia mambo magumu. Yaani walipoona tu watu wanashuhudia mambo magumu yaliyowapata, wengine wakasema nijisalimishe mapema, wakampokea huyu Yesu. Maana si kwamba Yesu anaokoa tu, anaokoa, anaponya, bado anaendelea, anabariki. Unaweza ukawa huugui, huna tatizo, lakini ukawa unahitaji baraka za Bwana. Na hapo Mungu wetu ndimo mahali pake, baraka ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niendelee kusisitiza kwamba Mungu wetu tuliye naye ni zaidi ya miungu yote duniani. Huyu Mungu tuliye naye, Yesu Simba wa kabila la Yuda, ni zaidi ya miungu yote. Unajua, anapotaka kutofautisha miungu na Mungu wetu, huwa lazima nimtaje Mungu wetu. Na hili ni jambo ambalo hata Musa, wakati Mungu anajidhihirisha kwake, anamtuma kwa Farao. Musa akamuuliza, akamwambia Mungu, sasa nikifika niwaambie nimetumwa na Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie nimetumwa na Mungu yupi? Ikabidi atake jina. Unajua miungu ilikuwa mingi. Musa alikuwa analielewa hili Na waumini na washirika wapo, miungu iko mingi tu, lakini utofauti wa Mungu wetu sisi, hata jina lake ni tofauti na miungu mingine. Mungu wetu sisi anaitwa Yesu, na mtume wetu sisi anaitwa Yesu. Ni tofauti na imani nyingine zote. Imani nyingine zina mtume na zina Mungu. Sisi mtume wetu ndiye Mungu wetu. Unaona kivumbi hicho? Staili ya Mungu tuliye nayo. Yaani sisi Mungu hakutuma mtu kuja kutusaidia kutuokoa, alikuja mwenyewe. Akaja akatuokoa. Alafu akatuambia na wasubirini naenda kuandalia mahali. Kisha nitakapomaliza kuandaa maandalizi situmi mtu. Naja mwenyewe tena niwachukue ili pale nilipo mimi na ninyi muwapo. Huyo ndio Mungu wetu sisi. Nyie kama Mungu wenu katumaga mtume kuja kusema na ninyi, shauri yenu. Lakini wetu sisi, huyo huyo Mungu wetu ni mtume wetu. Na sifa nyingine ya Mungu wetu, halogeki. Na wafuasi wake hawalogeki. Na wafuasi wenyewe ndio sisi hapa mnaotuona, hatulogeki. Hivyo na hivyo nawaalika wachawi wote duniani na waganga wote duniani. Jamani, kama mnajua kuloga kuanzia Januari mpaka Disemba, nilogeni mimi mtoto wa Kitanga. Mkiweza tu kuniua kwa uchawi wenu, basi Yesu sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mkishindwa, dunia itambue Yesu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijalishi unakubali au unakataa, Yesu ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii haihitaji sapoti yako, hatuhitaji utuunge mkono. Haijalishi unakubali unakataa, yeye ni Mungu. Na tumesema ni Mungu wetu. Kinachokuwasha wewe kipi? Tumesema Yesu Mungu wetu sisi. Hapo nyumbani unakereketwa na kipi? Kwa nini unamuita Mungu? Kwa nini unamuita Mungu wetu? Na Yesu na wako. Funga vyombo tutangazie wako tumjue. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Tupe sera za Mungu wako tujue. Anaokoa, analinda, anaponya. Sikiliza sera za Mungu wetu hapo ulipo. Wakwetu anaokoa, anaponya, analinda watu wake. Na ndio maana tunaongea kwa kiburi. Hakuna cha Freemason wala mama yake Freemason wala wakwe zake Freemason. Wote ni mende, viroboto, takataka, kunguni, chao. Sasa wewe na dini yako na mtume wako na Mungu wako mwamuogopa Freemason. Unaona kiboko cha Mungu wetu? Huyo ndiyo zaidi ya mitume na miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hata kama uko nyumbani, mwambie hata kama unaonewa na matatizo, si uhamie kwa Mungu huyu. Mwambie mwenzako unateseka nini? Mungu mwenyewe si ndio huyu hapa ambaye anaabudiwa Msewe Christian Revival Center. January to December watu wako hapa wanamwabudu, hawalogeki, wanaishi kwa raha zao Dar es Salaam. Wachawi wapo wanawaita mende tu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ujumbe wetu wa leo, uweza wa Bwana. Mahali Yesu alipo, uweza wake upo. Mahali Mungu wetu alipohubiriwa, na uweza wake upo. Na sio kwamba upo tu, Biblia inasema upo apate kuponya. Maneno ambayo tumesoma hapa ni habari za Bwana Yesu mwenyewe, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu. Napenda kumuitaga Kamanda Manyota. Huyu ndiye Mungu ambaye ninahubiri habari zake, nina uhakika naye. Hii message imeandikwa na watu wawili. Ujumbe huu wa Yesu uliandikwa na watu wawili ambao nimeusoma hapa. Uliandikwa na Marko, ukaandikwa na Luka. Na nimependa kusoma wa Luka, ujumbe ulioandikwa na Luka, kwa sababu jamaa alikuwa daktari na pia hakuwa miongoni mwa wanafunzi 12. Kwa hiyo ni habari za mtu ambaye alikaa pembeni, ambaye alikuwa anafuatilia. Na ukisoma habari zake kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu hiki, anasema nimejitafutia kwa usahihi habari na mambo ambayo Yesu aliyafanya. Huyu jamaa Luka alitafuta kwa usahihi, hakutaka chenga chenga, alitaka digital na kingamuzi juu kwa usahihi. Akaandika habari za Yesu.
Wa hospitali anaandika habari za mtu mwenye ugonjwa wa kupooza. Kwa nini nimependa habari zake? Maana alikuwa daktari. Daktari akisema mtu huyu amepooza, maana yake amepitishwa kwenye maabara yake, amempima na kumhakiki kwamba huyu amepooza. Hii ni kanuni ya daktari, haruhusu mgonjwa yeyote kunywa dawa bila kupimwa, hata awe mahututi. Daktari akasema hata lazima tuchukue vipimo kwanza, bwana mpe dawa bwana, hali yake, hata kama hali yake ni mbaya, dawa unazolazimisha tumpe zinaweza zikammalizia. Hapa lazima apate dawa inayohusika. Hiyo ndio kanuni ya daktari. Sasa Luka aliposema mgonjwa huyu amepooza, maana yake alimhakiki. Inawezekana alipitia kwenye hospitali yao wakashindikana kumponya mgonjwa yule, wakampa discharge, akamwambia nyumbani, ugonjwa wako hauna tiba, wewe umepooza. Unajua, hebu angalia na msamiati unaotumiwa kupooza. Hata walemavu na watu waliopooza viungo, lakini wale hawaitwi wagonjwa hospitalini. Kwa nini hawaitwi wagonjwa? Maanake mgonjwa anatafutiwa dawa. Sasa mlemavu ukimwita mgonjwa, maanake umtafutie dawa. Ndio maana wakapitisha huyu tumuite mlemavu. Lakini Yesu wetu waliopooza wote anawaita wagonjwa. Wanahitaji tiba na dawa zao zipo. Tiba zao zipo. Hata kama wamepooza. Unajua kwa Yesu hata marehemu wana dawa. Maiti pia zina dawa kwa Yesu. Ili ujue huyu Yesu sio wa kawaida, anatibu mpaka maiti. Siku moja akakuta maiti imebebwa. Watu wanalia, la ilaha illa la ilaha illa. Vipi wimbo gani? Tumpeleka mwenzetu amekufa. Akaambia samahani, simamisheni. Vipi mama yake analia kweli? Vipi na ndiye mtoto wangu wa pekee. Huyu huyu sina kingine. Yesu akasema, mbona dozi ipo? Dozi ipo, mkiniamini anafunguliwa. Wakamwambia tunaamini. Akamwambia kijana, amka, kamsaidie mama kuchota maji. Kijana akaamka akawa mzima. Yesu ni tabibu wa kweli, ni daktari zaidi ya specialist wa magonjwa yote. Yeye anatibu mpaka kifo. Unajua ni bishara watu wengine, watu wanafahamu kabisa kuna kiama cha wafu, wanafahamu hiki kiama cha wafu. Yesu alikitolea majibu, alikitolea majibu. Mtu mmoja akafa siku 4 kazikwa, akaenda pale tena akawakuta watu wa dini kabisa. Kuna watu wa dini mpaka leo hawajamfahamu Yesu ni nani, hawajamfahamu. Akawauliza, wakaambia mzee amekufa, tunasikitika, rafiki yetu bwana alikuwa rafiki yako anakupokea, ukija hapa kafa, ungewahi kuja mapema Yesu ungeponya. Yesu akasema hivi, atafufuka. Hata kama kafa sikuwepo, atafufuka. Dada zake kwa sababu ni watu wanaojua dini, wakamwambia sio kwamba hatufahamu kama atafufuka, tunajua atafufuka siku ya mwisho ya kiyama, atafufuliwa, tunafahamu hilo. Yesu akamwambia yule mwanamke, akamwambia sikiliza mwanamke, nataka unitambue. Kama mnazungumzia ufufuo, mnazungumzia kufufuliwa kwa watu, mimi Yesu ndiye ufufuo na uzima. Sikiliza watu wanadamu, mnataka Yesu ajitambulishe vipi? Hata vitabu vya dini nyingine zote zinazopinga Yesu, kasome vitabu vyako, vinasema kwamba mtakapomuona huyo Yesu, wengine wanamuita Isa, anawajieni tena, tambueni ya kwamba kiama kimewafikia. Yaani yeye ndiye anayeleta kiama na yeye ndiye jibu la kiama. Sasa unataka Mungu akuseme nini na wewe? Alafu umekaa tu hapo nyumbani, Yesu sio Mungu, mwangalie kijikofia. Una haya kama wauza uono. Unalo wiki hii litakubana tu kama sio kukushuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu mwenye uwezo Bwana. Halinganishi na mtume huyu. Ni Jehova Shama, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Anaweza kuondolea mateso uliyokuwa nayo. Luka anaandika message. Anasema Yesu alikuwa ndani Ya nyumba anaendesha semina ya viongozi wa dini waliotoka Uyahudi, Galilaya na Yudea, wakaja maeneo yale ili wasikilize maneno kutoka kwa Jehova Shama, Simba wa kabila la Yuda. Viongozi wa dini wote walikuwa wanakaa chini ya miguu ya Yesu wanamsikiliza, kasoro kiongozi wako wewe. Ndio maana umekuwa mbishi mpaka leo, maana kiongozi wako hajaenda kwenye hii semina ambayo Yesu alikuwa anaiendesha. Akaendesha semina, watu walipojua Yesu yuko pale ndani, kama kawaida makutano wakafurika, wakaizunguka nyumba, wakakaa milangoni na madirishani, wanamsubiri Yesu akimaliza kuongoza kuwafundisha viongozi wa dini, atoke pale nje awaombee magonjwa yao na matatizo na mahitaji yao mbalimbali. Wakiwa wamekaa pale, Biblia inasema ya kwamba na uwezo wa Bwana ulikuwepo maeneo yale ili apate kuponya. Yeye yuko ndani, lakini uwezo wake uko maeneo yale ili apate kuponya. Mungu ambaye tunahubiri habari zake mahali hapa ni Mungu mwenye mamlaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Hivi watu wangepata huyu Yesu tuliye naye hapa hivi watu wangeishije? Si kwa raha sana? Jamani, sikiliza, sisi wenzenu tunaishi kwa raha. Msituone tukijinenepea hivi, ni ile raha tu. Ndio maana twafurika, utafikiri tumekula hamira. Kwa raha. Sasa wewe unaishi unajua kabisa sirogeki, kwa nini usinenepe? Hata ukinywa maji tu wewe unajinenepea tu, nikufutuka tu. Unapunguza punguza na kupiga piga push up kidogo ili balance balance mafuta yayuke yayuke. Tunajaa tu kwa raha zetu. Haleluya! Mungu wetu ana vitamin hata kwenye vyakula vidogo vidogo tulikuwa na Mungu anatia vitamin pale ndani. Kuna jamaa fulani walimwambia jamaa wakamwambia, sikiliza, usitupe pilau wala nani, tupatie tu mtama na maji. Umuone uwezo wa Mungu wetu tuliye naye. Ana uwezo wa kutunenepesha hata tusipokula pilau. Jamaa akamwambia, haya nitawapimieni. Akawapimia mwezi mzima mtama na maji, mtama na maji, na kwenye mtama hamna protini. Jamaa walinenepa kuliko waliokula pilau. Unafanya masiara na Mungu wetu. Tunahubiri habari za Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mambo yakawa mambo yasiyokuwa ya kawaida. Yesu akiwa yuko ndani, Luka anaandika habari hizi, anasema wakaja watu wanambeba kitandani, mtu mwenye kupooza. Marko anawataja na idadi yao na jinsia yao. Marko anasema wakaja wanaume wanne wamembeba mtu mwenye kupooza. Walipomleta mgonjwa yule, wanaume wanaleta mtu, wanatoka mbali. Sikiliza, sisi wanaume ni wagumu sana katika masuala ya imani. Unapomuona mwanaume amechukua hatua, ameamini, amefunga safari, anatoka nyumbani, anakuja mpaka kwenye mkutano, hapo ujue kuna jambo amelihakiki. Sisi wanaume tukulupukagi bwana, tunafanya vitu kwa uhakika. Wanaume wakajua bwana, mgonjwa yule tumefanya upelelezi, tumethibitisha Yesu anaweza akamponya. Wakambeba, wakaja naye mpaka pale. Walipokuja naye mpaka pale, wakakuta watu wameshajaa, uwanja mzima umefurika, nyumba imefunikwa na watu, hakuna nafasi ya mahali pa kupenya, watu wamejaa sana. Lakini wanaume wale wakaja, wakasimama na mgonjwa wao, wakakaa pembeni, wakatafuta namna ya kumwingiza ndani. Wakawakuta watu wamejaa tena foleni, wanawaangalia tu. Wanaume wakakosa mahali pa kumpitisha, hakuna mahali pa kupitia. Lakini wanaume ni watu ambao wanatafuta majibu. Wakaweka tena pembeni kikao cha ghafla, wakasema bwana, hapa mlangoni pamejaa, madirishani pamejaa, tutamfikishaje kwa Yesu? Yesu atakapotoka hapa aanze foleni ya kuchangua mmoja mmoja hapa. Hii itatupotezea muda, tunaweza tusipone. Wanaume tunapenda vitu vyenye majibu ya haraka. Wanaume wakacheki juu ya paa la nyumba, wakaona hakuna kizuizi, kilichozuia ni paa tu, ni bati zimezuia pale juu. Wanasema tupandeni juu ya paa tukaezue paa, maana ndio linalozuia Tukiezua paa lenyewe halisemi, tutachungulia ndani. Potelea mbali, mwenye nyumba akija kudai gharama ya paa tutamlipa baada ya mgonjwa wetu kupona. Nikwambie, wakati mwingine matatizo uliyokuwa nayo usitafute majibu ya haraka na usijali gharama. Wengine wanahesabia gharama. Kwa mimi nikiokoka watanitenga nyumbani kwetu, ukoo wetu watanitenga. Alafu vitu vingine ni vya kizembe sana. Watu ukoo wetu wanatutenga. Hivi ukoo wanakutenga na nini? Hivi wewe mwenyewe na akili zako hujui kwamba ukoo wako wamekutenga? Hapo ulipokaa wewe mpaka sasa, hivi hujapata majibu kwamba ukoo wako wamekutenga? Hivi huna habari kwamba umetengwa na ukoo wako? Unaogopa nini? Unasema ukoo umenitenga vipi? Kama unataka uamini ukoo umekutenga, hebu wapigie simu wakulipie kodi ya nyumba ya miezi 6. Wapigie simu. Ndio utathibitisha kwamba ukoo wako wamekutenga. Waambie jamani, mimi niko Dar, sasa huko kodi ya nyumba imeniishia, nitumieni, jichangeni huko, changeni changeni, mnipate hela ya miezi 6. Utasikia kama uwezi njoo ulime. Ndio ukoo huo. Sasa unasaidia nini? Ukoo ulishakutenga. Ulipozaliwa kama mtu mzima ulishatengwa na ukoo, wala utakaa uje uone bajeti ya maandazi ya ukoo ukaletwa nyumbani kwako, au kilo ya sukari ya ukoo, hutakaa uje uione. Ukoo ulishakutenga bwana, kila mtu kivyake. Ukoo ni kusalimiana. Faida ya ukoo ni jina la ukoo tu basi, ndio faida ya ukoo. Mimi sijaona faida ya ukoo nyingine, hamna. Sasa kama mwanangu anaenda shule hana ada, nikiwapigia ndugu zangu ukoo hawachangi. Sasa faida ya ukoo ni nini? Ni jina tu basi. Kama mnaitwa kina nani, sijui Mwalumbili, basi ukoo wenu Mwamalumbili. Kama ni watu wa Songea ukaitwa kina sijui Mapunda, basi ukoo wenu ni Mapunda tu, na mapunda yenyewe hayakusaidia hayo mapunda yenyewe, hata kuja kubeba mizigo hayaji. Sasa kama akiwa mapunda mengi faida yake nini? Kumbe haji kusaidia hata kubeba hata gunia la unga. Faida ya hayo mapunda ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya ukoo tu, hakuna jingine. Wale jamaa wakasema, bwana, hapa sisi tupande juu, tukaezua paa, gharama yoyote tutalipa. Unajua ukoo nao ukiwasikiliza wanakutisha sana. Hata mimi walinitisha. Wakaniambia wewe umeokoka wewe, ukifa hatukuziki. Sasa hiyo nao ni adhabu mtu anaiogopa. Ukoo umekwambia kwa ukifa hatukuziki. Hiyo nayo ni adhabu unaiogopea nini? Maana adhabu yenyewe haikuhusu. Japokuwa imetajwa kwako lakini haikuhusu. Mimi nikishakufa inanihusu nini? Mmenizika hainihusu. Hamkunizika mtajiji. Tena kwa taarifa yenu nitaminukia ile mbaya. Tatoa uvundo usiokuwa wa kawaida. Nione kama hamtanizika. Halafu tujue hiyo harufu ataisikia nani, nyinyi au mimi? Mimi ndio kwanza harufu inatoka nazidi kulembua macho. Maiti isikiage harufu bwana. Wewe unanitishia nikifa ukifa hatukuziki, mtajiji. Bwana Yesu asifiwe. Usiogopage vitisho vingine havina maana. Ukifa tukuziki, vya kazi gani? Inakuhusu nini? Hivi kweli wanakususia eti ukifa hawakuziki? Hivi sisi juzi nilitoka huko milimani. Nimeenda kwenye kijiji fulani, muumini wangu mmoja alifariki. Naye alikuwa wa imani nyingine. Akaamini, akamwamini Yesu, akaokoka. Nikaishi naye pale mpaka tukafunga ndoa naye hapa kanisani, kafunga ndoa na mshirika mwingine pale. Vijana wetu wanaendelea kuishi vizuri. Juzi Bwana akamwita akafa. Tukaenda Lushoto juu milimani Ntani. Hapana hata msalaba kwenye kaburi. Hilo eneo hakuna Mkristo aliyewahi kuzikwa eneo hilo. Tukafika kule tukaambiwa mtu wenu kama kafa njoni wenyewe muzike huku. Tukawaambia hiyo ndio naitaka hiyo. Hiyo ndio naitaka hiyo, mtoto wa Kitanga. Tukapanda gari na kanisa langu vya shirika wangu kibao. Tukafika pale, pambio zinamwagwa kama kawaida, wamechuchumia kaburi, wamekaa kama maonyesho. Nikasema ehe, maneno hayo wamefurika, maana hawajawahi kuona Wakristo wanavyozika.
Wamefurika kuja kuona wanavyozika. Njoni muone makafiruna wanavyozika. Nikasema ehe, safi. Na mimi nikasema lazima maiti iwekwe hapa nje. Sanduku likawekwa pale. Nikasema niacheni sasa, nipeni nafasi, nimepata kamkutano kasikokuwa na kibali na washirika wamejaa. Nikwambie nyinyi hapa labda muwe mara tano nyinyi hapa. Kalikuwa kamkutano kazuri bwana. Kalinoga. Unajua mkutano ukishona na upako unashona. Nikasema hapa hapa. Nikatwanga gombo sawa sawa. Nikakunguta gombo sawa sawa. Jamaa amekufa yuko pale amelala. Tena kwa raha zake ameniga tai na suti kali. Jamaa wanashangaa maiti imepiga suti. Wanakuja kuchungulia kila mmoja, amevaa suti. Nikamwambia msije mkaifungua kaburi. Jamaa amekula suti, kajipiga suti, ile sanda kajifunika tu kama shuka ya kujifunika hivi. Kwa raha zake jamaa anaingia na suti mpaka majuu. Tukamzika pale, tukamaliza, tukakita msalaba kwa mara ya kwanza. Nikamwambia msalaba huu ni ishara ya eneo hili kupata ukombozi. Haleluya! Kwa kuwa hii namba inapokuwapo, hii namba ya kujumlisha hii, mahesabu yanakaa vizuri, yanaongezwa, yanazidishwa, maana namba ya kujumlisha imeletwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale jamaa waliopanda juu ya paa ninawapenda. Maamuzi yao yalikuwa ni maamuzi ambayo ninayapenda. Hawakujali gharama itakayotokea, hawakujali matatizo yatakayotokea. Walijua chochote mwenye nyumba ambaye tutaezua paa lake atakachotaka tutampa. Hapa tunachotaka mgonjwa apone. Yaani hata kama gharama zikiwa ni kubwa, uongo mwanangu, mgonjwa mwenyewe akipona atapiga dei waka, atalipa. Wanaume na wapiga wasema wamejua hii kitu. Wakapanda juu. Walipopanda juu wakafika pale, watu wanawacheka, watu wanawashangaa. Unajua baba, maamuzi mengine ukiyachukua, kuna watu watakushangaa, wengine watakuchenga mpaka wapangaji wako, mpaka wapangaji wenzako. Haya mwenzetu leo vipi? Tumeenda kwenye huo mkutano. Yamekuwa makubwa. Hata wewe mwambie ndio, hata mimi. Maana kuna watu kazi yao ni kucheka wenzao tu ukiokoka kwenye vyumba. Hey, walokole sasa huko mbinguni kumeingiliwa. Nakwambia hata malaika leo hawalali. Fulani naye kaenda, mwambieni malaika kweli wasilale. Nimeenda kweli na nimerudi. Wewe unaogopa mpangaji wala hakusaidii kodi ya nyumba. Unamwogopa nini? Utamkuta mtu analinga kwenye nyumba, nyumba mwenyewe hana, kapanga kama mimi. Lakini ana maringo. Yeye angekuwa na nyumba je? Yenye maneno mabaya kwenye nyumba ni vipangaji vitupu. Tena vikorofi mpaka kulipa ada. Kodi ya watu vibishi vinalingia mpaka wana wapangaji wenzao ndani. Kwa kazi kucheka wenzao. Kaenda, hey, atajiju. Mwambie atajiju kweli. Nimeenda na nimerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale jamaa hawakujali gharama aina yote. Wakasema chochote kiwacho na kiwe. Wakapanda juu ya paa, watu wanawacheka sana, shekeni. Mtaelewa baadaye majibu. Wanaume wakasikiza kwenye paa, wakasikiza Yesu anaongea hapa, akasema ehe, hapa hapa. Wanaume wakashika paa, wakajua hapa kinachozuia ni paa. Tuezue paa, tumuone Yesu, tumshushe mgonjwa wetu. Wakakamata paa, wakaezua. Wakakamata paa, wakaezua. Wakaezua paa, wakaezua paa. Walipochungulia nani? Wanamuona Yesu, akasema ehe, maneno hayo. Kamanda Manyota huyu. Viongozi wa dini walikuwepo pale ndani, wamekunja nyuso zao, wanawacheka wale jamaa. Astaghfirullah, nani hawa kafiruna hao? Jamaa wanaambia bwana, mwanangu kauka au noma. Unajua kuna wakati mwingine watakuja mpaka viongozi wako wa dini watakusemea maneno mabaya, usijali.
Wewe mtazame Yesu afanye kitu kwa ajili yako. Wale wanaume wa kuangalia viongozi wa dini nyingine wakamkamata mgonjwa wao, wakambeba na kitanda chake, wakamshusha mdogo mdogo, wakamshusha mdogo mdogo mpaka kwenye miguu ya Yesu. Wow. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoiona imani yao, ngoja nikwambie, imani inaonekana hapa Dar es Salaam, inaonekana imani. Yesu alipoiona imani yao, wale jamaa kwamba wako tayari kwa lolote. Unajua Yesu alishatangaza akasema, anayetaka kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, na anayeiangamiza nafsi yake ataiokoa. Angamiza nafsi yako kwa ajili ya jina la Yesu, kwamba niko tayari kwa lolote, utaiokoa nafsi yako. Mimi ndio maana ya kwangu nafsi yangu huwa ninaiangamiza kila siku. Nafanya kualika wachawi tena walipa na oda ya pesa. Wachawi mkitaka kuniua niueni. Kama kuniua hamuwezi, tieni pua yangu ya kushoto hata mafua tu niwape milioni 50. Mpaka leo mtoto wake Tanga pua kavu kama nafunda tumbaku. Hata kuwashwa hamna. Huyo ni Mungu tuliye naye Bwana. Wachawi mpaka na hapa milioni 50 wanashindwa kuloga. Wafanya masiara na Mungu wetu. Wewe waite mende tu, hata na usiwape uone. Kama kesho utaamka. Hamia Msewe Revival, ukutane na Yesu mzima mzima ambaye atakufanya uishi Dar es Salaam kwa raha zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uelewe siri ya mafanikio ya hapa ni Yesu tu. Hapa ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Yesu alipoiona imani yao akatangaza dosi, akamwambia yule mgonjwa, rafiki, kuanzia sasa huduma ya kwanza ninayokupa, ninakusamehe dhambi zako zote. Aliposema hayo Yesu, ndio wakainuka viongozi wa dini wakaanza kupiga kelele, astaghfirullah lazim. Ni nani huyu asema maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi? Tunajua anayesamehe dhambi ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya kufuru, haiwezekani. Hakuna anayeweza kusamehe dhambi, anayesamehe ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Yesu akataka kuwajibu. Nampenda Yesu akaona hao jamani, siwacheleweshe, niwape digital, niwape life. Akamwambia, mnahojiana nini? Mnahojiana nini? Ndio tunahojiana kufuru. Maneno aliyosema ni ya kufuru. Tunajua anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake. Hayo ni maneno ya kufuru kusema wewe. Akasema mnahojiana nini mioyoni mwenu? Sasa rahisi ni nini? Yesu anasema rahisi ni nini? Kumwambia mgonjwa jitwike godoro lako uende, au kumwambia umesamehewa dhambi? Sasa nataka mjue. Mstari wa 24, Yesu anawaambia nataka mjue. Kama mlikuwa hamnijui na kama mlikuwa mnaabudu hamuelewi, leo nataka mjue. Haleluya! Nataka mtu wa Dar es Salaam, kama ulikuwa hujui, leo nataka ujue. Yesu akamwambia inawezekana hamnielewi, mnaniona kama mtu wa kawaida. Leo nataka nisitoboe siri, nataka mjue. Kama hamjui wanadamu, leo nataka mjue ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Nataka mjue ya kwamba Yesu anayo amri, tena sio ombi, ni amri. Anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Sikilizeni, ninaposema Yesu ametusamehe kwa sababu anayo amri na alitangaza mwenyewe, nataka mjue ya kwamba Yesu mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Kama mgonjwa, achana na hawa, achana na hawa, achana na hawa jamaa. Naona akili zao wanazo, lakini hazina akili. Beba godoro, waonyeshe uwezo nilionao. Beba godoro lako haraka, fasta fasta.
Jamaa akajitia nguvu pale, miguu vyake vinatetemeka tetemeka, havina nguvu, akavitia tia nguvu hivi kidogo vikapata nguvu. Wa! Viliposimama, jamaa akabeba godoro lake akaweka kichwani, anaondoka, anafungua mlango huku anamtukuza Mungu. Biblia inasema na mshangao ukawashika wote, wakajaa hofu, wakasema leo tumeona mambo ya ajabu. Kwa hiyo nikusaidia mtu amsema mahali hapa, leo utaona mambo ya ajabu. Leo utaona mambo ya ajabu. Yes, ambayo tunahubiri habari zake mahali hapa ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Ana uwezo wa kuondoa mateso ulionayo, ana uwezo wa kuondoa magonjwa uliokuwa nayo. Kwa nini mteseke, msumbuke? Watu wa Dar es Salaam mnasumbuka nini? Tumetangaza Yesu anaponya, tumesimama katuponya, Yesu anaokoa, tumesimama ametuokoa, bado unakuwa na wasiwasi na mateso. Jamani, dini bila matokeo hiyo sio dini, ni dili. Dini bila matokeo ni dili. Hakuna kitu hapo. Kama unakaa Januari mpaka Disemba bado mateso unayo na bado imani unayo, hiyo imani ni feki. Njoo kwenye imani ya Yesu, imani ambayo ina uwezo na mamlaka, inaweza kuponya magonjwa ya kila mtu. Napenda kushuhudia matendo ya huyu Mungu wangu. Nilikuwa niko pale Mkata hapa kwa Mkonga hapa, nirudi mara ya pili kwa Mkonga. Safari ile ya kwanza nilikwambia mtu mmoja alikuwa mbwa, aligeuka akawa mbwa. Safari ya pili nikarudi maeneo yale kwa Mkonga, nikapiga injili pale. Sasa nikasema kesho kombe uwanjani. Unajua kama kuna maeneo ambayo ninayapenda sana kutoa shuhuda ni mkoa wetu wa Tanga. Huwa ninapoita wachawi nasikia raha. Na najua nikienda kuhubiri mkoa wa Tanga, hasa wilaya yetu ya Handeni, lazima nitaondoka na ushuhuda. Maana wachawi wa wilaya yetu hawakopeshi. Mzigua haandiki kwa mate, lazima afanye. Unajua uzuri wa kabila letu la Kizigua sisi, kuloga ni sifa. Kabila letu sisi. Kama uamini wewe nenda tu Handeni ukaulize kuulize kuloga. Kuloga ndio kazi. Kwa hiyo wazee wakasema wewe kijana, kesho utaona. Hiyo fainali ya kesho tutajua kombe atalibeba nani. Mwaka huu, sio mwaka mwingine, mwaka huu mwezi wa pili kwa Mkonga tukapiga injili safi kama kawaida yangu, nikawaita wachawi wote wa Handeni na hasa kijiji cha Komkonga. Kila mwenye tunguli ni mende, kiroboto, takataka, kunguni, chao. Na kama una mke, mke wako ni mama mende. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie wale wazee walikasirika sana. Na ni kweli siku ya pili yake walileta mvua sio ya kawaida. Mvua ikawa inakunguta. Ilianza saa 9. Mvua inanyesha tu. Wazee wakasema leo hakuna kitu. Nakumbuka mpaka mchungaji wangu fulani alikuja pale, tena mwangalizi wetu kwa eneo lile, akaniambia rafiki yangu sasa hapa mimi naona sitakaa, mimi niwahi kurudi kanisani kwangu. Nikamwambia hapa mechi lazima ipigwe. Saa 10 mvua inagonga, 11 mvua inashuka tu, inakunguta kisawasawa. Na nilikuwa na vijana wamepinda afu wamekauka kwa Yesu. Wako pale nikwambia, wanaimba pambio kwenye tope, wameloana, wanacheza wanacheza. Kuna mwingine kama, kuna mwingine, kuna mwingine kama. Nakwambia wakati wanaimba moli wa Yesu kanipanda, nikasema hapa ndio mahali ambapo natakiwa nimtukuze Mungu wangu. Watu wamekaa pembeni wakasema leo jamani, timu yenu inaonekana imeelemewa. Mbona mfungaji wa magoli wenu haingii? Kakaa kwenye kiti. Nikaitoa taarifa na mchungaji akasema, bwana huko wanajisifu kwamba leo pale usimami, leo wamehakikisha usimami. Kijana mmoja akasema, mchungaji, mimi naenda kusema kwamba nani asimame? Nikamwambia matangazo yaliyobandikwa ni ya kwako au ni yangu? Akasema kwamba nipisheni niende. Nikatoka pale kama kawaida, Nikaingia moja kwa moja mpaka jukwani, nikasema leta mic. Mvua inakunguta. Sikiza, hata Biblia sikukamata, Biblia sikwenda nayo, nilikwenda na Biblia ya kichwani tu. Nikasema Biblia nyingine nimeihifadhi humu kichwani, hiyo hailoani, hiyo ninayo, haiwezi kulowana. Nitaloana mimi, lakini Biblia yenyewe nimehifadhi ndani na nitaisoma. Nikasimama pale, nikachukua maiki yangu nikaifunika kidogo na kijikaratasi, nikamwambia sikilizeni, leo nataka mfahamu Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Wakaniambia, wananitania kwa kiziwa kama we banga mhada leo kuguga. Wananiambia bwana leo umechemka. Nikawaambia leo mtamuelewa Yesu niliye naye, mtamtambua ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nawapa dakika 5. Dakika 5 kamili, Yesu wangu atatengeneza mazingira na injili itapigwa. Nikamuomba kama dakika 2, alafu nikaendelea kuhubiri kama dakika 3. Mvua ikakatika, ikawa imekatika, imezunguka eneo lile lote. Yaani eneo lile lote imekuwa kama sahani. Pale kwetu tu ndio mvua hainyeshi, kule kwingine inanyesha. Kitendo kile kiliwafanya walioko nyumbani kuambiana, jamani, chungulieni kule kwa walokole, unajua hakuna mvua. Huku nyumbani waliko mvua inanyesha, kule kwa walokole hakuna mvua. Nikawaambia huyo ni Mungu wetu aliyefanya mambo katika nchi ya Misri, akaitenga nchi ya Gosheni ili yale matukio yasipate. Leo Bwana ametenga eneo hili kwa ajili ya kazi maalum. Injili ikatwangwa, watu ikabidi waje. Wanaongea hiyo, ukitaka usipate mvua nenda kwa walokole. Wakaja uwanjani hakuna mvua, wakiangalia nyumbani kwao inanyesha. Unaona uzuri wa Yesu wetu. Watu wakaokolewa pale sana, wakaliamini jina la Yesu, maana ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Hata leo Yesu anaweza kufanya mambo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako upokee muujiza huu.